Kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaamuru lislam an yakuna sababan lilmahabbati walialifi. Uislamu ni chanzo cha kuamrisha, chanzo cha mapenzi na heshima na utukufu baina ya watu. Nilikuja na dhikri ya mitume na leo nilitaka nifanye ndo mada hii, kumsimulia mtume ni darsa muhimu sana. Lakini wakati tupo njiani tukazungumza masala kidogo kuhusiana na sheria hizi za Kiislamu. Sasa imenipa hamu tujue Uislamu katika mlango mwingine, kwa sababu tumeujua Uislamu ni mgumu. Mtu mmoja zamani alikuwa akisema fisi anavyolia analia Uislamu mgumu vile anavyolia fisi, lakini Uislamu ni mlaini. Uislamu ni enjoy life. Wajanja wote wako ndani ya Islamic. Mtu ambaye hakupata bakhti ya kutadhawuku neema hii ya Uislamu, huyo hana bakhti. Na tunaposema Uislamu ni neema, hivi umeneemeka nini wewe kupitia Uislamu mpaka sasa hivi umri uliokuwa nao useme ama kweli Uislamu ni neema na mimi nimeneemeka kadha kadha kadha, mimi kwa Uislamu wangu nimeneemeka. Si tunakubali alislam ni'matul uzma wa ni'matul kubra, Uislamu ni neema kubwa na tukufu. Sasa kama ni neema kubwa na tukufu Uislamu, kwa kuingia katika dini hii umeneemeka na nini wewe? Basi neema tunazo nyingi, lakini hatujazijua kama hizi ni neema. Au pengine tumeingia katika Uislamu kama chama fulani tu. Mwenyezi Mungu kipindi alivyomtoa baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam peponi, alimpa tangazo, alimpa ilani, akamwambia ihbitu minha jamia, tokeni unyote hapa katika bustani hili, fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi mimi nitakuleteni Uislamu, nitakuleteni uongofu, nitakuleteni neema hii, patna huyu muishi naye katika maisha yenu. Na ninatangaza faman tabia hudai au faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atakayefuata huo huda huo, atakayefuata hiyo taa hiyo, atakayefuata huo uongofu, hiyo zawadi, hatokuwa na hofu siku ya kutolewa roho kule anakokwenda, wala hatokuwa na huzni atakayoyaacha ya dunia, kwa sababu mtu akiishi Kiislamu mambo yake yote yanakuwa supa alikotoka na anapokwenda. Ndio maana Mtume asema wala tushaddidu dini, sisi hatuoni dini hii ni neema, kwa sababu kwanza hatujafikiria ile dini yenyewe inavyokwenda. Lakini jambo la pili, hatuioni dini ni neema kwa sababu tumeifanya dini kuwa ni ngumu.
Tumeifanya dini kuwa ni jambo gumu, na hajafanya mtu dini kuwa ngumu isipokuwa hiyo dini itamshinda. Na ndio maana wale walokuwa wakizidisha jadhba, pupa iliyopita mpaka, Mtume alikuwa akiwakemea akiwaambia, walaisa minal birr, Uislamu ni wema, lakini huo si wema, umepita kiasi. Alikuwepo kijana mzuri pale Maka katika sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana afya yake nzuri, handsome, ana afya, amenenepa, anapendeza, kijana wa Kiarabu. Mtume kasimulia pepo, kasimulia kidogo moto, kijana kapotea masiku kadhaa, ayaman. Mbeleni anakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekonda mwembamba, ajsamuhum nahifa, gharatu ainaihi, macho yameingia ndani, zile sifa za mtu alokonda, kama atadondoka sasa hivi. Mpaka Mtume akaambia, abika wajaa, ndugu yangu unaumwa, umepatwa na figo nini? Mbona umekonda? Una prostate nini we? Una TB nini wewe? Unaumwa nini? Mbona umebadilika namna hii? Ile sahaba asema, Mtume, tokea siku ile ulipotoa nasaha za pepo, nikasema mimi silali maisha, kila siku qiyamul layl, na mchana sili mimi, naharan fi siyaman, mimi ni qawaman sawaman, nitafunga nitasali. Kwa hiyo tokea tumeachana sijai kupumzika mimi saumu. Alwisal, Uislamu pia umekataza yaumu biyaumi, kufunga leo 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 leo, tena hufuturu mara nyingine. Hii wisal imekataza. Mtume akaambia, he, kwa hiyo kwa sababu huli mchana hulali usiku, humwi na chochote, kwa sababu tu ya kujitahidi katika ibada hizi. Udarweshi umeanza zamani sana, ndio maana umekuwa hivi, humwi. Ambia mimi siumwi, ila sina usingizi. Ukija mimi kuswali tu kumwomba Mungu. Neno la Mtume lilofuatia, unajua alimwambiaje? Adhabta nafsaka, umeitesa nafsi yako, umeiadhibu nafsi yako. Walaisa min albir, na hiyo si kheri. Wala tushaddidu din, usifanye dini ngumu namna hiyo, itakushinda mzee wangu. Usiwe shadidi namna hii. Huyu alikuwa hajaelewa maana ya alislamu huwa neema, hajaelewa Uislamu kwamba ni neema. Leo tutataja mambo kweli Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hata ukisema Allahu Akbar moyo wako unawaka moto, unahisi kweli Mwenyezi Mungu ametukusudia sisi kufurahi katika maisha haya. Uislamu ni mtamu sana, na kila pahala Mwenyezi Mungu ametuwekea furaha hata kabla hatujafa, na kuna furaha nyingi, lakini pale pahala pa kupata furaha sisi ndo tunatia dhiki ndani yake. Yuko bwana mmoja anaitwa Sayyidina Uthman ibn Madhun. Huyu ni ndugu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunyonya kwa ziwa moja, walichangia ziwa, ndugu yake. Siku hizo alipita nyumbani kwake akaona wanawake wengi wanapiga stori. Nyumbani kwa Mtume kulikuwa hakukauki watu, sikuwa mtu mkubwa. Shoga, niambie za jana, naweza leo, ha ha ha, unajua mambo ya wanawake. Lakini mmoja ana wasiwasi, amekaa chini tu hivi. Mtume sallama akamtuma Sayyida Aisha. Angalia Uislamu unavyokuwa mzuri. Mtume si kiongozi, hakumkabili yule mama, akaambia niambie mama, we vipi? Marake mashekhe wa leo la haula, wanaambia shekhe wetu anaongea na kila mtu, anaongea na wanawake tu, hata wasokuwa wake anaongea tu.
Ikipita kiasi ni makosa bwana. Mtume mara nyingi akisomesha masahaba akiwaambia wapelekee wake zao taalimu, alikuwa hapendi kukabiliana na wanawake. Uislamu unaanzia hapa jamanini, na ndo sababu ya Mtume kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu kina mama wana fiqhi nzito. Kuna mambo mengine ukiyazungumza na mwanamke kidogo yana haya. Sasa Mwenyezi Mungu ataafikia vipi wanawake kuoa mke zaidi ya mmoja? Angalia, bibi mmoja anamfuata Mtume, anataka fatwa, ambia mimi laqad hidtu haidhatun kathira, nimepata damu ya periodi nyingi hiyo, ikisha hii damu Mtume nifanyeje? Mtume ambia fakhudhi ridain, ikiisha hiyo chukua kitambaa, chukua leso, mindili, taulo ile au pamba ile, alafu weka a'la al-atur, mafuta uzuri ya miski, alafu bandika. Mama yule anamuuliza Mtume, ikisha katika damu yangu nikichukua kitambaa cha leso nikatia na perfume nzuri, alafu niweke wapi? Hajaelewa. Mtume ambia weka pale ilipotoka damu pale, weka. Asema naam, je, niweke vipi sasa? Pengine ataka kujua nikae, nisimame, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Mashekhe wa leo ambia njoo nikuweke tu, we njoo. Lakini Mtume utakuta uso wake anaugeuza pembeni. Ndo mama yule anakamatwa na Saida Aisha, anaambia ndugu yangu ni moja, ni mbili, ni tatu, mambo yashaisha. Sasa akamuuliza mama huyu Saida Aisha, akamuuliza yule bibi, mbona wenzio wanafurahi lakini yeye hana furaha? Akaambia, we shoga, we una nini we mpaka Mtume kanituma? We mke wa nani wewe, mbona hufurahi? Ambia mimi bwana, mwambie Mtume mimi ni shemeji yake, mimi ni shemeji yake, ni mke wa ndugu yake Uthman bin Madhun, ndugu wa kunyonya. Huyu bwana ana visa huyu, naharan fi siyaman, asubuhi tukiamka, mme wangu nikuvue makoti kidogo, asema inni saimun nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimefunga, we mwanamke. Namvizia akiftari, tukikaa kidogo akisaliisha, mme wangu ambia qiyamul layl. Hatuna faragha ile mke na mume. Unajua kuna mambo mengine ukiyafanya, wallahi Uislamu unafana, unakuwa mzuri Uislamu wako. Sasa hatuna muda ule na kuna baadhi ya watu haya mambo hawana ya mke na mume, bize na kazi tu, kazi mbele tu, shughuli mbele tu. Umemuolea wa nini sasa? Kaa naye, ongea naye, cheka naye, furahi naye. Hakadha kana yasnaa Rasulullah, Mtume alikuwa akifanya sana haya. Mke wako upate muda wa kuzungumza naye, mtoto wako ukae naye, mzungumze kidogo. Uislamu ndo unapoanzia hapo. Kula naye, oga naye. Anasema sasa huyu bwana kwa sababu ya ibada ya kumtafuta Mungu, ma indana faragha, ule muda wetu hatuna na hakuna dharura yoyote. Na mwanamke akiwa hajapata mtu wa kumuondolea loneliness, huwa anakuwa mwingi wa hasira na mgongo unamuuma, mgongo unamuuma, ghadhabu zinaongezeka, kwa sababu yeye amekuja kutoka kwao, amefuata mchezo na wewe, kafuata furaha na wewe, ndo mwenzi wake. Ambia la. Akampelekea Mtume zile habari. Mtume akamfuata Sayyidina Uthman, akaambia we Uthman, kiigo wako ni nani wewe? Akaambia anta ya Rasulullah, mimi kiigizo changu ni wewe, wewe ndo uswatun hasana, kiigizo kizuri. Mimi nakufuata wewe, mimi nakuiga wewe.
Mtume akaambia, kama unaniiga mimi basi tufuate mimi na wake zangu tunavyofanya. Angalia mwanaume huyu, na kufuata hatua kwa hatua na kufuata. Mtume akamchokoza kidogo, ambia atasuma bin nahar, kwani wewe unafunga mchana? Unafunga wewe japo somo? Akaambia sio siku moja, siku zote, hamna mapumziko. Angalia darueshi huyu. Atakuma billaili, usiku, ambia sijawahi lala ya Rasulullah, hata mke nimeweka pembeni, sala tu. Mtume akaambia la tafaal, usifanye tena mambo hayo. Inna libadanika alaika haqqan wa inna lizawjatika alaika haqqan wa inna libatnika alaika haqqan wa ata dhi kulli haqqin haqqahu. Huu mwili wako huu una haki. Uislamu ni mzuri. Mara nyingine unatakiwa mwili ulaze upumzike, lakini tumbo lako lina hisa, usilishindishe njaa. Kuna amradhu batnia, kuna amradhu fil ma'da, kuna ulcers chronic, kuna madonda ya tumbo hayawezi kukuacha. Na Mwenyezi Mungu kwa Uislamu wake mzuri hakubali eti kwa sababu ya dini upate madonda ya tumbo, hakubali. So Uislamu hauna stress, unakuenjoy ndani yake. Sasa hili tumbo hili ulipe chakula, lakini pia na mke wako ana haki zake, huququ zawjia, khusus ikhtiyari zawja wa zawjia, atambue huququ zawjia, kuna haki, kuna vitu anavikosa mke wako, na hivi ni vitu muhimu sana katika dini. Ana furaha zake, unamnyima, unamdhulumu. Ana atqakum, Mtume anasema hivyo, ana atqakum wa akhshakum lillahi jalla jalal, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote. Hakuna mtu yote atakuwa mcha Mungu kama Mtume, haitotokea mpaka kiyama, hayupo. Lakini pia nina hofu na Mwenyezi Mungu kuliko nyote. Hakuna mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote, aqumu billail usalli wa anam, usiku nikiamka nasali, mara nyingine ninalala. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, siku moja alikuwa akimkemea Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anamkemea kwa sababu alikuwa akimwonea Mtume godoro lake la mitende. Sasa Mtume alikuwa akilala, akiamka zile mbavu zimetokea, mpaka Umar siku moja akalia, akaambia unakuwa maskini kiasi hichi, na kati falme za Kisra analia magodoro sita kwa sita. Sasa Sayyida Aisha akasema Mtume anaumia mbavu, akalikunja mara mbili. Mtume akamwambia unaona, mpaka nitaka kupitiliza tahajudi zangu. Ya hapa ni kuonesha kwamba Mtume alikuwa akilala. Asema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hii aya siku hizo inashuka, ulikuwa ni usiku wa zamu wa Sayyida Aisha, ilikuwa ni zamu yake. Sasa kwa sababu kuna haki za mambo mengine, Mtume akamfuata Sayyida Aisha akamwambia, na kuomba ruhusa kama mke wangu, leo usiku wako huu nimpe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna aya nzito nzito leo zimeshuka za watu ambao wanafikiria makhlukatillah, wanafikiria azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuumbwa kwa usiku na mchana, kutofautiana kwake, la ayatin liuli nuha liuli albab, ni mazingatio kwa watu wenye akili, watu wanaofikiria kutofautiana kwa usiku na mchana. Yani fa idha jaa al-layl fa aina an-nahar Ukiingia usiku mchana umekwenda wapi? Basi watu hao wanaitwa watu wana akili, na hata siku ya Kiyama kuingia peponi, saufa yunadi munadi, yupo mtu atatangaza aina ulil albab, wako wapi wenye akili? Ataulizwa manhum, kwani huwa nani? Ambia kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Wenye akili ni wale wanaofikiria. We viza vinaondoka, usiku unakuja, hata ufikirii tu. Wanafikiria tofauti ya usiku na mchana, kisha sema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, haya hujayaumba kwa mchezo mchezo tu, na ungekuwa unayaumba kwa mchezo sio kitu kama mbingu. A antum mashaddu khalqan amisamau banaha, nye wagumu zaidi wakumbwa au mbingu alioijenga. Rafa samkaha fasawaha, akanyanyua maki yake na akaweka sawa, akalinganisha sawa. Waqtasha lailaha wa akhraja duhaha, akaufunika usiku wake akaudhihiri mchana wake. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, baada hapo ardhi akaikusua akaitandika. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, akatoa maji akatoa machungio tena, mataan lakum wala. Vyote hivi ukifikiria vyote hivi unaitwa una akili. Sasa hizi aya hizi zimeshuka, kwa hiyo naomba nisilale na wewe nimpe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Saida Aisha asema ya Rasulullah, ana uhibbu hawaka, mimi napenda shahwa zako ya Rasulullah. Maana ya shahwa yani matamanio, yani si ile maana tunaoielewa, yani shahwa, shahwa ni jini, kutamani kitu. Kwa hiyo napenda matamanio yako, yani ana uhibbu hawak, yani kile unachokipenda na kukimisi na mimi nakipenda. Kama leo unapenda kulala na mimi tukakumbatiana mke na mume, basi mimi napenda. Angalia mke mwema. Lakini kama leo hupendi hili, unapenda kusimama kuswali, basi na mimi napenda. Yani kile unachokipenda na mimi nakipenda. Angalia wanawake hawa, tampata wapi mke kama huyu? Leo mume wangu utakula nini? Mimi nitaka leo muhogo, basi na mimi napenda kula huo kwa sababu umeupenda. Ana uhibbu hawak. Mambo makubwa haya. Basi Mtume kama zile aya alivyosema, yadhkuruna Allaha qiyaman faqama fabaka, wanamtaja Mwenyezi Mungu akiwa amesimama. Basi Mtume aliporuhusiwa akasimama muda mrefu sana, kisha akalia. Wa qu'udan, kisha alipokuwa katika tashahudi amekaa akalia mno. Wala junubihim muttaji'an, hata alivyojiegemeza analia tu. Na usiku huu ndo alivimba miguu yake. Ndo Saida Aisha ambia, lima tasna hadha waqad ghaffara Allahu dhanbak, Mungu kesha kufutia madhambi yaliyopita, naye sasa hivi unafanya hivi. Akaambia, we hupendi niwe miongoni mwa waja wenye kumshukuru Mungu? Hivi ndio kushukuru kwenyewe huku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Uthman bin Mad'un, mimi namcha Mwenyezi Mungu, lakini usiku nasimama ninasali na ninalala. Hapa alimuomba mke wake, hakukurupuka tu, leo Mungu, leo Mungu. Angalia mambo hayo. Kwanza kabisa yeye mwenyewe akaomba ruhusa, alivyoruhusiwa ndo akampa Mola wake Jalla Jalal. Lakini mara nyingine nafunga, siku nyingine sifungi. Mama Aisha anasema Mtume salama kana yafturu bin nahar, alikuwa Mtume anakula mchana hata naqul, mpaka tunasema la yasumu abada, hata kuja kufunga tena. Yeye Mtume alikuwa anakula kila akiamka, jamani supu, jamani chai, jamani uji. Sasa huyu hata kuja kufunga tena huyu, mambo kati na kati. Lakini kuna kipindi anafunga sana mpaka sema huyu atakuja kula mchana huyu. Na siku alikuwa akifunga sana ilikuwa ni ule mwezi wa Shaabani, Alikuwa akifunga sana na haumalizi mwezi vile vile. Idha tasafa Shaaban, ikishafika angalau siku 15 za Shaabani tosha pale, nafunga nafuturu. Afu akasema wa utazawaju nisa, na mbali ya yote mimi Mtume wa Allah naoa wanawake.
Mtume anaoa jamanini, naoa wanawake na anawapatia wanawake. Yeye kaumbwa kwa ajili yao na hata wao kwa ajili yake. Ummu Salamata Hind radhiallahu ta'ala anha, huyu mwanamke mzuri huyu, mama yetu huyu radhiallahu ta'ala anha, aliolewa na Abu Salama. Siku Abu Salama ni mgonjwa anakufa, aliomba dua kumwombea mke wake, ya zaujati, mke wangu kipenzi, mimi ila rafiqil a'la, mimi naondoka, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akupe mume bora kuliko mimi, nikifa tu uolewe na mume bora. Watu wanaotakiana kheri hizi, mimi na wewe namuomba Mungu asa usipate mume wa kukuoa nkisha akufa niwe peke yangu tu. Akafa. Akaja Sayyidina Abubakari akamposa, aligoma. Akaja Sayyidina Umar akamposa, akakataa. Wanawake ukiingia kwa timing zao umekwisha, ushehe wako mbali, lazima uingie na viwango. Mwisho akaingia mwenyewe mtu mzima, Mtume Muhammad. Eti na hapo kakataa jamani. Ya Rasulullah, unajua kina Aisha hawa ni shoga yangu, itakuwa haipendezi na nini. Mtume akamwambia sasa utaka nini wewe? Hivi kuna alokuwa bora kama Muhammadur Rasulullah? Na mume wako umesahau dua aloiomba, uolewe na mtu bora kuliko yeye. Nani atakuwa mbora badala yake? Ambia ni wewe ya Rasulullah, lakini unajua tena. Mtume ambia nitakuoa. Hapana, nitakuoa, unataka nini kwani? Mwisho akasema hii nafasi si kwamba siioni. Maki alikuwepo Sayyida Sauda, kama nakumbuka, wanasema alikuwa ni mtu mzima mpaka meno hana. Wanawake wengine Mwenyezi Mungu kaoa kwa sababu Mtume kawaoa kwa sababu ya dini tu. Kwa hiyo sasa ule utu uzima wake akaona pengine ile siku ya zamu yangu Mtume hajisikii furaha, mwenyewe akampa ruhusa. Mtume ambia, bwana, siku ya zamu yangu kama haujisikii vizuri, maana unajua wanawake walivyo, kuna mwanamke ukienda kwake utafikiri unakwenda pepo ya Firdaus. Wale wenye mke zaidi ya mmoja wananipata vizuri, lakini kuna mwingine ukienda utafikiri unakwenda Jahannam. Mtu anaenda sura kanuna, unaenda wapi? Naenda kulala huko leo. Sasa mbona una furaha? Ndio maana Mtume asema la adalata fi sarir, wanawake itakiwa wafanyie uadilifu, lakini pahala pamoja huwezi kuwa na usawa kitandani, kwa sababu kila mmoja ana appetite yake, ana ufundi wake, ana ujuzi wake, ana istikbali zake, mapokezi. Basi siku ya zamu yangu na usije kama hujisikii, nenda kwa watoto wadogo. Kuna Hafsa binta Umar radhiallahu ta'ala anha, nenda kwa mtoto mdogo mbichi Aisha binta Abubakar, nenda. Lakini ninachokuomba usiniache, angalau nife nikiwa katika orodha ya wakeze Mtume Muhammad. Tuna daraja kubwa siku ya Kiyama. Angalia wanawake wametambua mtu muhimu hawa. Mwanamke mwingine anaolewa na shekhe na anamdai talaka, mimi naona bora uniache tu, alafu aenda kuolewa na masela, niache tu. Lakini Mtume mwadilifu ambia, kwa nini nsije? Kama pengine ndo hizo pengo zako, mi ndo nakufa nimeoza, ndo nazipenda. Mtume unajishtukia mwenyewe tu, ajisikia furaha, maneno mazuri. Sasa huyu bibi yetu au mama yetu Ummu Salama Hind asema, ya Rasulullah, mi bwana sikatai kuolewa na wewe ni kheri, lakini tatizo ni moja tu, ana ghayura ya Rasulullah, kifua changu hakiwezi matala na wivu. Leo kimwona mwanamke ana wivu unamwambiaje? Roho mbaya hiyo. Hii ni asili, hakuna cha roho mbaya. Na wewe utengeneze mambo yasimtie wivu. Wewe unaongea na mwanamke kwa sauti, mke mwingine Lile baibui la 200,000 nitakununulia, na kati huyu huku hujawahi hata kumtajia hivyo, atajisikiaje? Mimi nina wivu, tena wivu mzito. Sasa nahofia ukinioa wewe naweza nikakuvunjia heshima, naweza nikaona unamtaja taja mke wako mbele yangu, nikang'ang'ania hizi ndevu nikaondoka nazo. Hilo tu ndo nalifikiria ya Rasul, mapema nitakukosea adabu, wivu. Saida Aisha amekosa adabu hiyo mbele ya Mtume, anasema wallahi ma ghirtu ala nisa, sijawahi kuona wivu kwa wanawake kama mwanamke anaitwa Sayyida Khadija. Bibi nilikuwa namhusudu huyu, na si kwamba eti mimi naishi nyumba fulani, tunaishi mtaa mmoja, mme wangu akitoka kwangu anaenda kwake, mi naolewa kesha kufa zamani, lakini mi namuonea wivu tu mpaka kaburi lake nalionea wivu. Wewe umerogwa vipi? Ambia kwa sababu Mtume tabia yake kila akitaja wanawake utamsikia anamtaja taja Khadija. Linaniuma sana jambo hili kidogo tu. Na kwa mfano mke wangu Khadija na wale wanawake wanaotutuhumu wachukulie hapa, maana kuna wanawake wengine hataki usikie umemtaja mama fulani, yaani ukikaa na mimi lazima umtaje mke wako, si ninapitikiwa tu bahati mbaya. Basi mpaka siku moja akaponda akaambia, hujawahi kuoa mwanamke mwari isipokuwa mimi bwana. Kila ukitaja wanawake isipokuwa Khadija. Akavuka mpaka akasema, ma kanat illa ajuza, kile kilikuwa kikongwe tu, kizee kimezeeka. Angalia maneno yanatoka katika mdomo wa mkewe Mtume Muhammad, wivu. Tena akaongeza walaqad shadaku fam, tena alikuwa kibogoyo tu, pengo. Ulimuona wewe kama ana mapengo? Mtume naye akahamaki akasema, ma abdalani Allahu khairan minha, ile ndo kheri yangu, Mungu hajai kunipa kama yule. Akaona sasa hapa basi. Kwa hiyo Khadija hakuwa na ubaya, lakini nilikuwa namuonea wivu tu. Sasa Sayyida Ummu Salama anasema ana ghayur, mimi nina wivu. Na wivu ni ibada kubwa wazee. Kila mtu ajitahidi awe na wivu na chake. Na Mwenyezi Mungu ukiwa na wivu ujue anakupenda. Mwenyezi Mungu anampenda kila mtu ghayura, mwenye wivu, kwa sababu ni sifa ya Allah. Allah ana wivu. Hadithi ya Mtume, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Wa ghairatullahi ma harrama Allahu alayhi. Lakini wivu wa Mwenyezi Mungu ni vile vitu ambavyo amevikataza, ukiviendea unamtia wivu Mungu. Ukiendea maasi, ukitarkub katika maasi, Mungu anaona wivu. Kwa hiyo Mungu anajisikia wivu. Lakini mtu wivu wake awe bighairi mutaaddida, asivuke mipaka. Wanasema Sayyidina Daudi alikuwa na wanawake 99, wake wote hao, lakini alikuwa na wivu hatari. Wake wote hawa, lakini alikuwa na wivu. Mtu mwingine akimuona pengine Sheikh Othmani kafanya wivu, hajiamini. Huyu anajielewa, huyu hajiamini. Wivu lazima ni ibada. Sayyidina Daudi alikuwa waalanna lahu alhadid, tumemlainishia chuma. Kwa hiyo milango yake ilikuwa akifunga milango 27 ya drill. Yale makufuli yake anachukua nondo tu zile anakunja, kwa wewe utafungua. Anachukua nondo stili ya kukunjwa na mashine, yeye anafanya tu hivi, anafunga kama kamba. Geti la kwanza anaficha wake zake. Tena siku hizo anarudi nyumbani mwake, katikati ya wake zake kaingia mwanaume mtanashati. Baba limeingia katikati ya wake zake. Sogeni, mnaogopa nini? Njoeni hapa. Wanawake wote wakasema, Daudi keshafunga jamani milango, huyu mwamba kaingia wapi huyu? Hamjui Daudi huyu alayhi salam. Wallahi akirudi la yadhbahannahu au la yu'adhibannahu adhaban alima, lazima atamchinja tu, akirudi tu anamchinja.
Au atampa adhabu ngumu, adhabu mbaya kabisa. Akaa katikati ya si wake zake, atatufedhehesha huyu, ngoja tu Sayyidina Daudi arudi. Sayyidina Daudi alayhi salamu anarudi kwake, anafungua mageti yake, geti la mwisho anakuta kidume kimekaa katika mutaka, katika sofa, kinapiga piga mluzi, akina wasiwasi. Ah, hajabaka wake zangu huyu, vipi kaingia vipi? Ambia hata hatujui kaingiaje, si umefunga mwenyewe. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hajaanza na salamu. Haimaanishi mtu umkute kwako ambia Sheikh salamu alaikum. Salamu alaikum ya nini wakati huo? La mwanzo alimuuliza man anta wa kaifa dakhalta, we nani na umeingiaje kwangu hapa? Mimi nishafunga milango. Mimi kule kwangu nina nyumba kubwa kidogo, ina kona kona nyingi. Basi wallahi kila nikifunga usiku nachungulia kila pahala, kwa sababu ninazo vijana nakaa nao, kijana mmoja sija akaja kubana mambo yakawa mengine, nachungulia chungulia kidogo, wivu, nachungulia kidogo. Basi wewe ni nani, umeingiaje? Ashika panga anamsogelea, akaambia ana huwa alladhi, mimi mzee usipate tabu, mimi ni yule ambaye popote pale mimi naingia, kuwe kuna chuma cha shaba ewe stili, mimi naingia, sizuiliwi na mlango wa drili wala wa mbao wala tofali, popote mimi napita, unataka kuniambiaje? Naye kampandishia ile kibesi chake. Sayyidina Daudi akashuka chini akaogopa, asema wallahi anta malakul maut, wewe ni malakul mauti, wewe malaika unayetoa roho utakuwa ni wewe. Akaambia ajal, underline, pigia mstari, ndo mimi. Akaambia hebu nieleze, jita qabidhan au zairan, sasa umekuja kunitembelea au ndo safari ishafika? Ambia mbona unashusha sauti, ongea vile vile, wewe si kidume. Sauti ishabadilika. Ajita hal jita qabidhan au zairan, kirafiki tu umekuja kunisalimia mtume wa Mungu, umecheka cheka kidogo pengine na ahli zangu hapa, au ndo safari? Ambia lini nishai kukutembelea? Yani mimi ukiniona ujue ni hatari tu. Jitu qabidhan wa zairan, mimi nimekuja kukuzuru rafiki yangu, lakini pia na safari imefika sasa hivi. Laqad arsalani Allahu an aqbidha ruhaka fi manzilik, katikati ya wake zako leo nafedheheka, nimetumwa nitoe roho yako nabii wa Allah. Angalia kifo hicho, katikati ya utamu, qubidha ruhu Daudi alayhi salam, roho yake ikatolewa muda mchache. Wanawake, kumbe yule alikuwa malakul mauti, jamani, wanalia. Maskini Nabii Allahi Suleimani anakusanya watu, msiba umekuja bila taarifa, fajatan, hata turubai hakuna. Kisha akawaita ndege wote, maanake msiba ulikuwa mkubwa huu. Akaambia ndege, mchango wenu adhillu Daud, nyote mfunikeni mfalme Daudi, tengenezeni turubai. Basi kunguru kaganda juu, mbaiwayu kaganda juu, mwewe kaganda juu, njiwa, kila ndege anaonesha msaada wake na mchango mkubwa. Angalia watu walivyopewa khilafa kubwa na Mwenyezi Mungu, basi wakawa wamejiziba na watu hawana shukurani. Watu wakaanzia kushtakia shiddatul harara, wameziba sana jamani, hamna hata oksijeni, joto linapanda sasa. Akasema Suleimani bin Daud, aqbidh janahan. Wakati Mtume sa salam anaisoma hadithi hii kusimulia simulizi ya Sayyidina Daud, wakati anatoa mfano asema adhillu Daud, Mtume akanyosha mikono asema, basi ndege wote wakakunjua mikono yao, kisha asema aqbidh janahan, Mtume akaonyesha mkono mmoja, kila ndege akafanya hivi, kukaa kuna vyumba ndani yake. Wivu. Sasa Ummu Salama asema, ya Rasulullah, kama utaniombea Mungu wivu ukiondoka. Mtume ambia, basi kama ni wivu tu basi mimi nitakuombea dua. Asema ukiniombea dua na huu wivu ukiondoka nitakubali.
Akaombewa dua na wivu ukapungua, akawa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata Mtume alivyokufa alimuacha huyu, alimuacha. Baada ya Mtume kufa, Mtume katika wakeze 11 wawili tu ndo walikufa kabla yake, wabakia tasia, walibakia alikuwa Sauda bintu Zama na Saida Khadija, hao ndo walikufa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini waliobakia wote aliwaacha yeye, akaoa. Lakini pia kuna mwanamke mwingine Juwairia, alikuwa mateka, ametekwa na alikuwa ni mzuri. Huyo huyo Mama Aisha akasema, huyu mwanamke jamani, mficheni, kwa sababu Mtume akimuona alivyo lazima atatuongezea mke. Kwa sababu ukikaa na mke wako vizuri, yale unaoyapenda kwa mwanamke mara nyingine mnahadithiana, mkeo anakujua kweli kwamba we ni mtu wa sampuli gani. Naam. Na kweli Mtume alivyomuona bibi yule hakufichwa, akamuoa pia vile vile. Sasa Mtume asema utazawaju nisa, na mimi ninaoa na wanawake pia. Kwa hiyo hivi dini ndio inavyokwenda. Huyu bwana akasema kweli Mtume, nitarekebisha baadhi ya mambo. Usiku bwana hakufanya ajizi, kapunguza zile sala, kaenda kamkabili mke wake. Asubuhi mama anataka kwenda kupika chai, ambia njoo kwanza, kuna chai nyingine leo sijafunga. Ala, hujafunga mme wangu? Akamsogelea. Wenyewe wanasema hivi, deal with her apparently, mshughulikie ipasavyo mke wako, ni haki yake. Na hata yeye deal with him apparently. Kesho akaenda zile zile baraza za maskani ya jana, anacheka huyo, naye anapiga story huyo, umbea mwingi mwingi. Mtume naye si hajambo, kapita maskani zile, kamuona yule mama jino la huku. Angalia Uislamu huo. Asinyamaze, akamwambia Aisha, kamuulize tena, acheka nini yule mwanamke, mbona ana furaha? Akaambia unacheka nini? Ambia walaqad wajadtu ma awjada an-nisa kull, na mimi si nimepata haki yangu bwana, wanachopewa wanawake na mimi nimepewa. Ni jambo dogo tu lakini ni kubwa. Sasa Waislamu leo tunataka kuzungumzia furaha zinazopatikana katika Uislamu. Uislamu ukiishi vile unavyotaka, wallahi wewe una furaha. Angalia, Mwenyezi Mungu ametutengenezea jambo zuri, jambo tamu, nikahun, jambo la ndoa. Ndoa ni tamu sana na ndoa ni tiba. Mtu yoyote amiliki atakachomiliki, kama hakumpata mwenza hujiona bado hajafika, hata awe na majumba mangapi. Na mtu akiingia ndani ya ndoa tu, ile rahma yake na ile furaha, hujiona anaweza kila kitu, anaweza kumiliki kila kitu, anaondokewa na upweke. Sasa ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu akaweka nidhamu, haki za mke, haki za mume. Mkiishi vizuri katika taratibu hii, kuna furaha inapatikana. Na ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu akaweka kuna tunda ambao watu walishee kwa adabu. Hili tunda ni adabu ya mwanaume. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi hizi afya zetu, yani Uislamu ni fatara nas, ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu kawaumbia watu. Yani Uislamu ulivyo ndo maumbile yetu. Mathalan, mwanamume kwa siku anawaza kukutana na mwanamke mara 5 au mara 7 kwa siku. Na mwanamume ana kitu kinaitwa testosterone fiber, ghariza. Testosterone ni kitu ambacho kinaleta hisia, kinakusababisha umkumbuke mwanamke. Sasa testosterone inavyofanya kazi, inafanya kazi kadri tunavyozidi kula, na kula ni uhai na kula ni ibada. Kadri tunavyozidi kula vizuri, inafanya kazi, inafanya kazi, temperature inapanda, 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 inapanda. Ikishapanda, Mwenyezi Mungu akakuwekea kitu kinachoitwa ndoa ili upate kuenjoy wewe. Na ndio maana akaweka sheria, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, wake zenu ni mashamba yenu. Wameitwa mashamba kwa sababu shamba Ili likufaidishe linahitaji kuhudumikiwa shamba. Upande vizuri, ulime vizuri, utapanda, utapata matunda yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wake zenu mtawaendea mpendavyo anytime, kwamba kuna time ukimwendea mke wako akikwambia stop, yani mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, ile testosterone inaanza kuchochea, hisia zinaongezeka, ziko robo, ziko nusu, zikishafika full, kuna kipindi mwanamume njoo bibie, asubuhi tayari unataka nini tena? Mchana. Sasa inafikia kipindi ikishakuwa full, mshale ushanasa, zile spams zishakuwa open, haziwezi kurudi nyuma. Yani kuna kipindi mwanamume hawezi kustahamili. Sasa akiambiwa stop na kitendo hicho anakitaka stop, hawezi kustop, lazima atakifanya kitendo kisichokuwa sahihi. Anaweza maskini akajichua kwa mkono wake, na mimi nishakutana na watu wana vidonda, kajichua na mke anaye, kwa sababu mke wake hataki. Umeona balaa hii? Au anaweza akakifanya na mnyama, au anaweza akakifanya na mwendawazimu. Yaani mkimwona mwendawazimu maskini anavua nguo mwanamke siku mbili tatu unamkuta ni mjamzito. Si kwamba machizi nao wamemtia ujauzito, ni watu kamili wamezidiwa. Ndio maana Mtume akakataa akasema, mafi ruhbani fil Islam, hakuna mtu kuwa padri ndani ya Uislamu. Ni kitendo cha kuenjoy, lazima watu waoe. Sasa ukishaoa, mke wako anajua kuomba talaka ni dhambi, mke wako anajua kukunyima jambo hili ni dhambi, na wewe unajua ulifanye kwa ufanisi. Mkilifanya vizuri, mnakuta mnastareheka. Ndani ya starehe hii yenyewe ni ibada. Hata Mtume alivyosema tendo la ndoa ni ibada, baadhi ya masahaba walishangaa, hili nalo ambia na hili nalo vile vile. Ndoa ni nini? Ndoa ni starehe na ina mambo mengi, lakini kunapatikana watoto ndani yake pia inakuwa ni furaha. Bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu pia ukajengwa juu ya usafi. Huu usafi ni faida yetu, na Mtume akatupendelea. Ukiingia katika kitabu Riyadh, haya mavazi meupe ameyapendelea kwamba bora ya mavazi yenu ni mavazi meupe, na kafinini kwa mavazi hayo mauti wenu. Nguo nyeupe inamtoa mtu kuliko nguo yoyote ya rangi, na mtu kuvaa nguo nyeupe ni alama ya mtu msafi. Basi Uislamu ulivyo, ukija katika haia, katika urembo, yani bado itakiwa tuenjoy mengine yoyote. Yani anayevaa kanzu mfano kama hivi, unamshinda mtu alovaa tai na suti yake, unamshinda. Mwanamke avae nguo zozote zile, lakini akijibiminishia lile juba lake, jilbabi yake, kadri anavyozidi kujistiri, akavaa soksi, akavaa kidogo nikabu, thamani inazidi kuongezeka, anapendeza. Hata kama si mzuri, unamuona ni mzuri, wallahi unamuona ni mzuri, thamani inazidi. Na wakiongozana, mfano angalia, kuna watu ambao nilikuwa naamudu kuwatuma, yani kwa maana nyingine mimi ni bosi wao, kwa maana nyingine hawa watu walikuwa nyumbani, akija mtu na ahali yake, tukifanya miamala pamoja, kisha wanaondoka wanaenda zao kazi nyumbani, wanakuja. Sasa kidunia tumeshawa overtake, lakini kuna kitu mmoja ahli yangu alitamani kupitia kwao. Yule bwana kanzu zake wala si za bei, za kawaida, na hata mke wake juba za kawaida tu hizi za mtumba, lakini wanavaa vile inavyotakiwa Kiislamu. Sasa wakitoka wanashikana mikono, huyu baba kavaa kiremba chake na kanzu chake, na huyu mama naye kavaa nguo. Sasa vile wanavyoshikamana mikono wanapendeza kuliko hata wangekuwa wazungu, vile wanavyopita wakakumbatiana. Hawa ikawa ni athari kubwa. Basi kila siku, kwa sababu niko juu kwenye ghorofa, basi ambia njoo waone wakiingia wanapendeza kama kina Jibril. Nikamwambia, wewe unamjua Jibril wewe?
Wewe unamjua Jibril mpaka unafananisha kama kina Jibril, na kweli zinapendeza. Hata mimi zamani nishawahi kupendeza wallahi. Zamani wakati naishi, nitakupeni mfano, wakati naishi Kiwalani, kuna rafiki yangu mmoja ni Mwarabu, alipata ajali, ni dai na pikipiki. Pikipiki yenyewe ni ZNZ, mbovu mbovu tu. Sasa kwa sababu mimi ni fundi, nikapewa niirekebishe, nibaki nayo mpaka atakapopona ajali yake. Nikairekebisha na mimi nikawa napata cha kuendea kazini na kurudi. ZNZ. Sasa siku hiyo nikampakia mke wangu, angalia maneno haya, ye kavaa fulu ninja ile, kisha na mimi nimepiga kilemba changu na zile mbwembwe. Anasema sisi ni matozi bwana, lakini matozi wa suna za Mtume Muhammad. Ndevu kidogo, iktahala Rasulullah, piga wanja kidogo, piga mswaki kidogo, kama una nywele za kalamu ziweke vizuri kidogo, kilemba chako weka vizuri, na mswaki wako na kalamu yako, vitu vya sunna hivyo, afu unapita. Sasa wakati naendesha ile mpaka wanja wangu, wallahi napita pale Vingunguti, hakuna pikipiki yoyote inayopita inayokuwa pembeni na askari trafiki. Ilikuwa operesheni maalum ya pikipiki. Basi kila anayekuja utakaguliwa baadaye makosa yako. Sasa mia kwangu ndo ina pancha kibao, kwanza ZNZ, kwanza si yangu, sina maelezo yake. Moyoni nikawa nasema hapa tumeshakwisha. Lakini vile tulivyopendeza, yani ndani ya sunna kuna nusra na baraka na rehema ya Allah wallahi. Vile tulivyotoka na pikipiki, naona napigwa mkono hivi, naingia, mke wangu ambia mbona unaingia unasalimiwa? Wallahi nilishangaa wale askari polisi wote wakawa wananipungia mkono, basi na mimi nikapungia. Tukapita. Nikasema nusra hiyo. Hiyo nusra hiyo. Nilisikia raha kweli kweli. Nikaingia Buguruni sokoni, zamani ilikuwa njia inatoka. Sasa watu wakawa wamekaa kwenye kikao cha kahawa wazee pale. Sasa wakati tunaendesha ile pikipiki, watu wote wameacha kushughulika, yani soko zima linatuangalia sisi. Unajua zamani nguo za suna soki vile, kila mmoja anaangalia tu, tunaangaliwa kweli kweli. Sasa kumbe vile ninavyoendesha kuna jani la mgomba limekamata upande wa shock up linavutwa, mimi sioni. Sasa kuna mtu mmoja anauza maskini karanga zake na pipi kifua na sigareti, kaacha chenchi na pesa kwenye ungo, kaanza kupiga kelele, ustazi ngoja, kaacha biashara zake kule na wakati anatembeza mkononi. Mimi nikasema kuna shida gani? Wallahi, ustazi subiri, ustazi anakuja mbio. Ikabidi nimsubiri. Unasemaje? Ah, ili jani limekamata. Haya, nenda ustazi wangu. Alikuwa tayari apoteze biashara yake, lakini ustadhi aende wapendeze, mbona sitaki mkaja kudondoka. Angalia nusra ya Mwenyezi Mungu hii, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo haya mavazi yenyewe ni raha kubwa sana, na Uislamu wenyewe ni raha. Ulalaji wetu, kula kwetu, hata hizi hutuba zetu, mawaidha yetu, kuswali kwetu, hata mikutano yetu. Kwa hiyo ukiona jambo lolote limeamrishwa na Uislamu, tambua ndani yake kuna saada, kuna utamu ndani yake. Hata siku za kufunga tunaandaliwa afya zetu ili zipate kukaa vizuri. Kuna baadhi ya masmuma nyingi zinaingia, zinapungua mwilini kwa sababu ya kupunguza kula. Kuna cholesterol nyingi zinakauka mwilini kwa sababu ya kupunguza kula. Mfano mathalan, ukila chakula wewe, basi chakula chochote unachokula kinaenda sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo kinakuwa makapi, kinakobolewa, vitamini zote, protini zote zinaondoshwa, unakwenda kujisaidia, hakina maana kile. Lakini chakula cha pili kinaenda store, katika reserve. Kuna extra, kuna tenki la extra, kuna ziada ya kuhifadhia chakula. Wazungu wasema a reserve never goes bad, akiba haiozi. Kile kinachokuwa akiba kinakuwa chini ya ziwa au chini ya moyo, kinahifadhiwa, kinakuwa mfumo wa mafuta.
Kina maana hichi kuhifadhiwa. Lakini chakula cha tatu kinaenda katika energy, katika power, aqwiya, kinaenda kukutia nguvu. Ndio maana kula ni uhai. Ukila unakuwa una nguvu. Wale wakata magogo tukula vyakula vigumu vigumu, kwamba hapa kidogo niko sawa. Usipokula unalegea. Kwa hiyo chengine ukila kinaenda sehemu ya power. Hiki cha hakiba hiki kinachosindikwa, unaweza ukapata a long journey, safari ya mbali, ghafla ukaharibikiwa na chombo Uzaramuni huko, hamna duka, hamna chakula, siku tatu emergency, hujala, huwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Ndio kile kilichokuwepo katika store kinachukuliwa, kinaitwa sehemu ya energy, unapata kusurvive, to be alive, unapata uhai wewe, unapata kuishi. Ndio maana mwanamke yeye anakawia kwa sababu store yake matiti yote kinawekwa chakula huko. Sasa angalia, asubuhi ukila unapeleka store, mchana ukila unapeleka store, jioni ukila store, mwaka mzima una siku 360 unasindika, inafikia stage ile store inajaa. Ikishajaa ile store, kwa sababu yale ni mafuta, cholesterol, yanaanza kuufunika moyo. Yakianza kuufunika moyo, moyo unafanya kazi zake kwa shida, moyo unasukuma damu kwa shida. Ukisikia moyo umetanuka, mirija ya damu ile inaziba, na moyo ukisukuma kwa shida haurudi pale pale, unatanuka. Ndio unakuta ukipanda mlima kidogo unahema kidogo tu, ukitanuka unakoa, kikohozi kikavu hakisikii dawa, una tatizo la pressure, BP, moyo. Sasa Mtume akasema sumu tasihu, Uislamu ni raha, huku kufunga si kupewa adhabu, fungeni mpate afya kama mnajua. Sasa hii miezi 11 katika mwaka mtaweka store ya chakula, mwezi mmoja tu msile, msiweke akiba, ila kile kilichokuwepo akiba sasa kipakuliwe, kile kitumike. Unakuta asubuhi hujanywa chai, mchana hujanywa chai, mpaka magharibi ndio unakuja kufuturu. Sasa unakuta yale mafuta yanatolewa, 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 yanapungua. Ndio maana Ramadhani ikisha, wenye matumbo makubwa yanarudi ndani kidogo, mafuta yanapungua. Diet nzuri sana hii, na ingekuwa sio kutakiwa usalama pia tusingefunga. Na hata ule muda wa kufutari wenyewe kuna raha unaipata. Kwa hiyo kila sheria ya Kiislamu inatizama maslaha wa mafsada. Ninachotaka kukisema ni kwamba kila jambo ambalo limeamrishwa katika Uislamu ni kwa sababu ya furaha tu, si kitu chengine. Mkiamrishwa ndoa, furaha. Mkiamrishwa muheshimiane, msidhulumiane, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msidhulumiane, ili muishi kwa amani na furaha. Uislamu ukasisitiza sana amani, al-amn. Uislamu unapenda amani. Uislamu unapenda kuweka haki za watu sawa. Uislamu unaepusha kumwaga damu. Hata baadhi ya mambo mengi ya furaha yamejaa. Mfano, Qur'ani ni kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini matamu kuliko nyimbo zote duniani. Yani Qur'ani ni ujumbe. Nilikuwa nikipiga mfano, kuna bwana mmoja simtaji, ni rafiki yangu, ni mughani, ana sauti nzuri sana. Sasa mke wangu akiwa amehuzunika, nakuta anaweka kaseti za yule ndugu yangu, anaimba kasida, ni shekhe au ni ustadhi, anaimba kaswida. Sasa zile kaswida zake sauti nzuri, lakini zile jumbe zake zinampa utulivu kidogo. Na mimi nikimwona zimewekwa hizo nyimbo hizo, oh, najua huyu ana huzuni. Mwanamke kukasirika ni kawaida. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saida Aisha, ukinuna mimi najua. Ambia unajuaje? Akaambia ukiwa umefurahi basi ukiapa unaapa kwa Mola wa Muhammad. Lakini kukiwa kuna vita utasikia wa Rabbul Kaaba wa Rabbu Isa wa Rabbu Ibrahim, hatajwi tena Mtume Muhammad, unaapia mitume wengine, basi najua hauko sawa. Sasa hizi sauti tamu na ule ujumbe unamuondoshia stress. Basi na Qur'ani ni ujumbe unaondosha huzuni, unaondosha stress. Ingekuwa wake zetu wanajua tafsiri ya Qur'ani yaliyopendelewa, basi mtu ilikuwa akifiwa ungeona angefungua zile aya zinazomliwaza, angekuwa anasikiliza na huzuni zake zingeondoka. Kwa hiyo hata ibada yenyewe tukija kuswali, Sijui kwamba ishai kutokea eti Sheikh Mkauja mtu anaitwa kusoma hutuba ya Ijumaa anasikia vibaya kusoma hutuba, bali anaenjoy kwa ajili ya hutuba. Basi lazima atuswalishie na sala na raka hizo zote 15. Kupitia jambo hili, mambo yote yalokuwemo katika Uislamu si adhabu, bali yote ni starehe. Kutawadha kunatuweka tuwe wasafi daima. Kukoga janaba kunatuweka kuwa wasafi daima. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anapenda, lakini na sisi tukiwa wasafi inapendeza. Lakini tukiingia ndani ya kusali, huku kusali kwenyewe ni mazoezi, yoga na exercise ya viungo, jawarihia, maadha, viungo vyetu vinapata uzima kwa kitendo cha kusujudu na kurukuu na kuitidali. Lakini pia wakati sisi tunafanya mazoezi ya viungo, sababu mara nyingine kuna pahala pa kuumia, basi ukipita katika dojo za wa Chinese unakuta huweka music ili kuwaliwaza wale watu wanaonyoosha viungo kupumbazika wasiumie. Naam, au kuweka baadhi ya voices ili mtu asione kama anafanya kazi ngumu. Ndio maana unaona wale wabeba maguzo ya mfano TANESCO wakata mbao, wao voice zao wanatukana. Hey, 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 hey. Haya matusi yanayoendelea hapo balaa. Kwa nini wanatukana? Yani wanajiliwaza. Sasa swala ndefu ndefu zimeitwa sala za ladha, as-salatu tarawih, irtaha manake kuenjoy. Kwa hiyo lazima pia apatikane imamu mwenye kisomo kizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sio kama imamu Pijoti zile tarawih za zamani, amin, mara ushatapika futari yenyewe. Lakini unaona kisomo hata kikiwe kirefu, lakini kama kinaenda hakina makeke, hasa kisomwe na mtu mzima. Hapa kati bwana, kuna sauti ya sika kama sikosei, sijui ilikuwa sika, sijui. Wazee wetu misikiti yote ndo walikuwa wana sauti hiyo moja. Uimamu bwana ilikuwa zamani bwana, hawana papara, walikuwa wakisomaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Siku hizi zimepungua, labda vijijini vijijini unazikuta hizi sauti za wazee. Mi nimepata kusalishiwa na sauti hizo hata ndani ya Dar es Salaam hizi. Nimekulia Ilala kule Kota, alikuwepo mzee mmoja, sauti hizi. Hata adhana za zamani zilikuwa za kizee, zinauliwazisha moyo kweli kweli, na masahaba ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta sala ya tarawehe ni ndefu, ina fadhila kubwa, ile ndio qiyamu Ramadhani, lakini inafuatiwa na visomo. Kwa hiyo unasikia raha, huhisi hata ule uzito. Lakini pia hata sala hizi za kawaida, kila ikisoma Suratul Fatiha unasikia raha, pia huchoki. Na kuna baadhi ya watu wanahama msikiti, anakwenda msikiti mwingine, anafuata sauti nzuri. Mfano kama hapa kwetu, mashaallah mashaallah, Sheikh Mkauja sauti yake ni mzuri, mashaallah, ni mzuri. Yaani ndio hivyo, usiseme wewe ni waulize Waislamu kweli si kweli. Sauti yake ni nzuri mashaallah. Mi napenda nye kama mpendi shauli yenu. Lakini hasa akipita akisalisha, nafsi yangu inapata utulivu, inapata utulivu. Sasa haya yote haya Mwenyezi Mungu kayaweka ili tuone raha kila pahala. Hakuna pahala patabu katika Uislamu.
Zamani misikiti yetu mingi ilikuwa ikisoma kul huwallahu nini, watu walikuwa wanaenda baadhi kule markazi kwa sababu kunasaliwa juzuu nzima, si kwamba ni ucha Mungu, wataka kwenda kuisikiliza ile Qur'ani ikitiririka, wanasoma tu wanasoma, hata yule anayesoma naye anasikia raha vile vile. Ufikiri raha imeanzia leo? Tokea zamani, zamani za kale, zama za kina Maamun, kina Harun Rashid, alikuwepo imamu aliwasalisha watu swalatul fajiri, akasalisha fafataha bibaqara, akafungua suratu Baqara aya sijui 250 zote akafuta imamu huyo. Akaja sijui Nisa, sijui Ali Imran, mpaka jua likachomoza ishiraki tena. Alafu alivyotoa salamu yake anaomba radhi waumini, ambia Waislamu, afwan, turudieni sala, nilisahau kumbe nilikuwa sijatawadha Waislamu. Kijana mmoja asema hata iwe ladha ndo iwe hivi, tumechelewa kazini. Akasimama akamwasha imamu kofi la maana, akamtandika imamu bwana. Yule kijana akakamatwa, akashtakiwa kwa kadhi. Kadhi akaja kutaka kumpiga mijeredi, akaambia hivi, nyewe vijana siku hizi mna matatizo gani? Unajua heshima ya imamu wewe? Wewe unampiga imamu? Sasa kabla hajamwadhibu akamuuliza, asa kwanza kwa nini ulimpiga imamu? Akaambia kadhi, imamu katusalisha alfajiri yote mpaka kumekucha, jua linawaka, hamalizi, ladha ishaisha ikawa kero. Alafu tunamaliza anasema turudie sala, kumbe ametusalisha bila ya udhu. Mimi nikapitikiwa nikamnasa kofi dogo tu, mpiga kibao. Yule kadhi karudisha bakora zake nyuma, ambia wallahi hata mimi ningekuwepo tungemchapa wote huyo imamu. Kesi hamna. Amekolewa na ile ladha, amefurahia ile ladha. Basi hivyo hivyo hata kuadhini. Angalia hizi adhana msikitini, mtu mwaka wa 20 anaadhini, leo sema huyo ana imani, ana imani. Si yeye tu, kule kuadhini kwenyewe kuna raha. Mnasemaje Waislamu? Mimi zamani nilikuwa markazi hapo, tunaviziana adhana. Yaani ukimwona mtu kishachelewa ushawahi, Allahu akbar, ambia sasa shekhe, muda bado, muda bado, we muda bado. Iko raha yake bwana. Sasa hizi zote toni zimewekwa ili Uislamu tuuendee kwa usahali. Kwa hiyo palipokuwa pagumu katika dini ni wapi? Hata katika masala ya vita kuna kuweka heshima ya taifa, lakini pia kuna mali za kivita tumehalalishiwa pia, yasalunaka anil anfal, kila kitu. Ndio maana ndani ya ndoa kuna jambo baya kama talaka. Talaka si jambo zuri, lakini na ubaya wake, kwa sababu talaka inaondosha ushemeji uliokuwepo, mapenzi yaliokuwepo, lakini na ubaya wake. Talaka isingekuwepo, ufikiri ingekuwaje? Kwa mfano, siku ya kuoa tu unaambiwa ishi naye kwa wema, mkishindwana achaneni. Ina maana pia talaka inakuja ili kuondosha huzuni. Yaani kuna maisha mkipitia lazima muachane. Kwa hiyo mara nyingine talaka inakuwa ni neema. Alhamdulillah. Mwanamke asema mume huyu kanisumbua sana, alhamdulillah nimepewa talaka yangu, inshallah nishasahau. Na mwanaume naye anaweza akapitia mitihani mikubwa kwamba mbona inakuwa hivi, mbona ndoa hii haina amani. Sasa ile kupata stresi, kupata visirani kila saa, akafikia hadi kwamba huyu ni muache, na mara akimwacha akapata mwingine na furaha ikapatikana. So kila mtu na wake. Hata hii talaka ili kuondosha huzuni baina ya watu, asofaa anayefaa. Lakini pia Mwenyezi Mungu akaweka heshima kati ya mtoto na mzazi wake, na malezi na huduma. Mtoto asimkomoe mzazi kwenda mbio, hana uwezo nayo, ili waishi kwa amani na raha tu basi. Kwa hiyo ukisikia unavaa kilemba kimekuchosha kwamba wewe unavaa ndo imani, ukivai kikapendeza. Lakini nguo za suna sasa hivi ndo nguo ghali kuliko nguo za kawaida. Utakuta makanzu 150,000, 200,000, 300,000, kuna kofia mpaka ya 600,000. Siku hizi sandozi zimepanda bei kwa sababu zinavaliwa na kanzu. Na mavazi haya angalia yanavyotupendeza Waislamu.
Ndevu si kitu cha lazima cha kumtukana mtu, lakini pia ndevu ni pambo. Hizi ndevu nikizitoa siku miongoni mwa siku nikawa naziweka, naona kama moja imekuwa ndefu nyingine fupi, nilivyoziweka weka hivi zikapungua. Moja ya ahli yangu ambia, hujapendeza, umepunguza bwana. Yaani pia nazo zina urembo wake. Mimi namhusudu She Mkauja ana ndevu nyingi. Kuna kipindi aliziachia zilikuwa nilikuwa na mzee wangu mmoja anaitwa Sheikh Omar Sufi, alisema hata hizi ndevu hizi bwana ni sunna ya Mtume. Waweza ukapita pahala ukakuta vibaka wamepanga kukuvamia wanakuja mbio, make wale hawataki kujua anayekuja nani, yani mkutane juu kwa juu tu. Wakija wanakutana bonge la baba na bonge la midevu. Vibaka anasema huyu mzee tukimkosea inaonekana ana roho mbaya huyu, kisha wanakuacha, kumbe ni nusra ya Mwenyezi Mungu juu ya ndevu. Alikuwa akisema maneno kama haya. Ni pambo pia, inampamba mtu, inampamba pia mtu, lakini pia zenyewe zinahitaji usafi, zichanwe, isiwe kama pembe za kondoo, moja imeenda hivi nyingine imeenda hivi, la haula. Kofia yako, kilemba chako. Kwa hiyo Uislamu wetu ni mzuri wote. Waislamu, hii mada nimeidaka juu kwa juu, lakini nitaiandaa kuonesha sisi Waislamu tuna raha kila kituo cha ibada, kuanzia kwenda Maka, kuanzia kufunga, kuanzia nguzo tano, kuanzia kutoa zaka, kuanzia mambo ya sunna. Nioneshe jinsi tunavyoenjoy ili wale ambao si Waislamu nao wapate hamu. Mi kipindi kabla sijaingia msikitini kuswali na kwenda kanisani, wallahi kitu kimoja tu ndio kilinivutia mimi, adhana tu. Sheikh, nilikuwa napenda adhana mimi. Yaani nikisikia adhana ilikuwa sauti ya Radio Zanzibar. Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Makami Sheha, nilikuwa naenda pale kwenye spika ya redio, nasikia nafsi yangu inatulia kweli kweli mpaka nafurahi. Hiyo adhana tu mpaka imenileta msikitini. Hivi vyote vimewekwa katika Uislamu, lakini adhana yenyewe iwe adhana hasa. Anasema mzungu zamani alitembelea nchi ya Zanzibar, akasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Akamuuliza mwenyeji wake, hiyo sauti tamu huko ya nini hiyo? Akaambia hiyo ni adhana. Nini maana yake? Ambia hapo Waislamu wanaitana wanakwenda kuswali. Akasema natamani na mimi niwe Muislamu wallahi. Ikiwa hiyo sauti ya kuitana yenyewe iko hivi, je, huko anakoitwa? Ambia huko kuna kuitwa kuna habari kubwa shekhe huko. Wakasogea maeneo ya vijijini kidogo, akasikia adhana nyingine, ile adhana mbaya mbaya ile. Sasa akaona maneno ni yale yale, Allahu akbar, lakini haifanani, sauti haifanani. Ikabidi aulize, na huko dude gani linaendelea na huko tena huko? Akaambia hiyo ni ile ile adhana, ni ile ile adhana. Akasema mbona ile ya kule iko hivi? Yule bwana anasema nitamjibu nini? Akaambia ile ya kwanza nzuri nzuri, walikuwa Waislamu wanaitana kwenda kusali, ama hii ya sasa hivi ambaye ana huzuni huzuni wanaitana kuna msiba umetokea huko, kwa hiyo wanaenda kuzika. Akasema wana ustaarabu mzuri, kisikia adhana nzuri nzuri kwenda kuswali, mbaya mbaya kidogo na ya huzuni, kuna msiba umetokea. Akasema ni kheri, lakini hakuna adhana ya msiba na adhana zote ni nzuri. Msije mkazua jambo hapa, hakuna adhana ya msiba, adhana zote ni mzuri. La mwisho, Waislamu, nimeambiwa insha Allah, nimeambiwa na shekhe alikuwa akiniwaza na mimi nimefurahi na ninamshukuru kuniwaza katika jambo la kheri, kwamba kuna dua ile ya New Year ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445. Sijajua ni siku gani. Leo nimeazimia Ijumaa. Ijumaa hiyo itakuwa magharibi, sio? Mimi dua hiyo naitamani, lakini tokea jana Nimeazimia hizi darsa kuanza upya, ndio maana Sheikh Mkauja akaniita mwana mpotevu. Napotea kweli, lakini safari nitajitahidi insha Allahu kheri. Nitahudhuria dua hiyo kama sitoenda kwa Biti Musa darsa, na kama nitaenda nitatoka mapema ili niwahi, lakini insha Allah nitakuja Kiwalani kwa sababu mwaka mpya ni jambo muhimu. Tujitahidini.